Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza insha Allah katika somo letu la fiqhi alamat albulugh, alama au ishara za mtu kubaleghe. Na tufahamu kwamba kuna alama maalumu khasun bisabii, alama maalumu kwa mtoto wa kiume, na ziko nyingine ma huwa khasun bisabiya, kwa mtoto wa kike tu, na ziko nyingine mushtarakun bainahuma, wanazoshirikiana baina yao. Ndugu zangu Waislamu, mtoto yote wa kiume au wa kike atakapoona au kuota ndoto usingizini kisha akatoka na maji, basi ni ishara ya kubaleghe. Au nabatun sha'ri fi almawdhi'i almu'tad, au kuota nywele sehemu zilizozoeleka, au bulughu 15 sana, au akafikia miaka 15 kwa kauli ambayo ilikuwa sahihi, au kauli inayosema miaka 17. Na vile vile kwa upande wa mwanamke tu ni alama maalumu ni kuona damu ya hedhi au kupata na mimba au kuinuka na kifua chake. Hizi ni alama maalumu kwa upande wa mwanamke tu. Kwa hivyo anapoona mwanamme mtoto wa kiume au mtoto wa kike ihda hadhihi alalamat, moja katika alama hizi tulizozitaja, hukima lahu wa alayhi biahkami albaligh, basi atahukumiwa juu yake na atapaswa juu yake kutekeleza hukumu mbalimbali za mtu ambaye kabaleghe. Wayuwajjihu ilayhi taklif bil ibadat, na ataelekezwa juu yake kwa kukalifishwa kutekeleza ibada mbalimbali, na vile vile speech yote itakayotoka katika sheria kwamba atende au aache, bitarki mahdhurat, kwa kuacha yaliyo haramu, basi atapaswa kutekeleza hilo haraka kwa kufanya yaliyo mema na kuacha yaliyo haramu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio alama za mtu kubaleghe ikiwa ni mwanamume au ikiwa ni mwanamke. Wallahu a'lamu wa ahkam.